Tu ataleta. Hamna jibu la maana. Hakuna jibu la maana utakalolileta la kupumzisha idadi kubwa ya kiasi kile cha wachezaji. Hamna. Yaani sijui rotation, sijui hamna. Hamna. Yaani that's not true. Ukihesabu idadi ya wachezaji ambao ni first choice kwenye timu na ambao wamekuwa nje, there is no justification ya hiyo. Mara nyingi hivyo vitu vinafanyika kama ni mchezo wa FA Cup, tena mnacheza na timu ya daraja la chini, sio against top opposition ambaye ni bingwa mtetezi wa ligi. Dhidi ya bingwa mtetezi wa ligi unahitaji every best player wa timu yako awe available, na kama yuko available awe tayari for selection. Unaweza ukatweak selection sehemu moja au mbili kutokana na mbinu ulioandaa kuelekea kwenye mchezo, lakini hauwezi kufanya twist ya selection ya wachezaji takriban watano na makeshift defender ya center back, kwamba mchezaji wa kiungo aje kucheza kwenye center back alafu na center back ambaye yuko nje.
Alafu cheza kwenye simu.
Hamna justification ya hayo maneno. Yaani hakuna rotation namna hiyo duniani. Yeye ndo wa kwanza anaifanya kwenye mchezo wa ligi ambao unacheza against bingwa mtetezi wa ligi. Unaelewa? Kwa hiyo kama niko kwenye nafasi ya uongozi wa Singida nitahitaji maelezo marefu sana kutoka kwa mwalimu, unless labda niwe naelewa ambacho kinafanyika. Yaani vinginevyo niwe naelewa ambacho kinafanyika ndio sitokuwa kwenye nafasi ya kuhoji. Lakini kama ni kiongozi tu wa timu ya Singida, baada ya ile mechi au hata kabla mechi haijaanza tu, napoona tu ile lineup ya mwalimu lazima nimwite anieleze kwa kirefu hii lineup imetokana na nini, kuna nani mgonjwa, na kama hao wote ni wagonjwa, hebu aje daktari wa timu na physio wa timu anieleze kwa nini tuna shida ya injury kubwa kiasi hichi.
Yaani kiongozi aingilie benchi la ufundi?
Yeah.
Benchi ya ufundi limeajiriwa na nani?
Obvious na kiongozi, lakini
Sikupangii selection ya wachezaji, lakini unapofanya changes za kiasi kile lazima unipe maelezo ya kwa nini umefanya yale mabadiliko.
Lakini toa maelezo. Alafu kwenye mechi kama hii,
Mwalimu si ndo anakuwa na wachezaji muda wote mazoezini.
Basi kubaliana na kwamba baada ya ile mechi naweza nikakufuta kazi. Hakuna justification utakayoniambia. Club imelipa pesa nyingi kuwaleta wale wachezaji ambao ni top players. Sawa? Kwa utakapoamua wewe kwamba wale wanakaa nje kwa sababu ya rotation yako wewe ambayo hatuwezi kukuingilia, lakini baada ya hapo lazima uwe responsible.
Ndio.
Kwa sababu mimi nitaona kulikuwa na possibility za kupata alama kwenye image.
yeah.
Kwa sababu baada ya mabadiliko ya wale wachezaji wachache waliokuwa wamewafanya, timu ilibadilika kabisa.
Kuna vitu vimebadilika.
Sasa kama ungekuwa wameanza kutoka mwanzo, rotation sio lazima watu waanzie nje. Rotation wachezaji wanaweza kaanza na baadaye wakatoka. Si ni sawa?
Hiyo ni rotation.
Si unahitaji wacheze dakika 45 au labda whatsoever. Waanzishe wacheze hizo 45. Kwani 45 za kwanza zina tofauti gani? Na mchezo umeupoteza kwenye 45 za kwanza. Watifu ungekuwa nao kuanzia mwanzo. Anza mchezo utakavyoenda ndio utafanya hayo mabadiliko yako as you wish. Lakini kwenye mechi against top top opposition hamna namna unaweza kufanya mabadiliko ya wachezaji wote hapo. Kwa hapo kwenye hilo Ouma hata aje na maelezo ambayo ajaze container la maelezo, siwezi kumuelewa.
Huwezi kumwelewa.
Na yani napata shida kuelewa kwenye hicho kitu. Honestly speaking. Ukiwaangalia Yanga leo walikuwa hawako kabisa, they are nowhere near kwenye fomu yao. Wanacheza lakini unaona miili yao kama imenoki, yani kama wamechoka, kama watu fulani ambao wako na uchovu mwingi.
Fatigue.
Wana makosa yao binafsi hapa na pale, mmoja mmoja anafanyika, personal mistakes zinafanyika. Umeona? Kwa hiyo una assume kwamba ungeweka strong squad yako ulikuwa na nafasi ya kupata kitu. Sasa leo ukija ukiniambia bwana, unajua Singida anafikiria kwenda kucheza michuano ya kimataifa au awe pale juu, mimi nitakuona uko serious na wewe. Yaani na wewe ukija kuniambia maelezo nitakuona na wewe uko serious.
Njema. Ni kweli katika matokeo ya leo pengine ambao wameyapata Singida tunaweza tukamlaumu kocha Ouma kwa selection alofanya.
Yaani hapo ndio sehemu ambayo walianza kufeli. Hapo ndio sehemu ya kwanza kabisa, kwa sababu unajua licha ya kwamba hao wachezaji ambao walioweka benchi walikuwa wana nafasi kubwa sana kwenye mechi zilizopita, lakini pia kwenye hizo units, kwenye eneo la backline, kwenye eneo la kiungo, lakini kwenye eneo la viungo washambuliaji, ni maeneo ambayo huwa yanahitaji combinations. Sasa ukijaribu kuangalia watu ambao walianza humo, wote hawakuwahi kucheza pamoja. Kwa mfano, beki wakati leo ameanza Morris Chuku na Frank Ansik anaitwa sijui Asinki, sijui kama unaelewa.
Asinki. Yeah. Na Asinki kaja dirisha dogo, mind you.
Hao ni watu ambao sijui kama unanielewa. Chuku hajawahi kucheza center back. Anacheza na mtu ambaye hajawahi kucheza naye. Kwenye maeneo ya pembeni Huwa anaanza Silile pamoja na Ibrahim Imoro. Wote hawajaanza leo, wameanza watu wengine huko. Sio kama unaelewa. Kwenye eneo la ushambuliaji hakuna mechi yoyote Singida ameshawahi kuanza Rupia.
Pia Oversoa
No, yani whatever.
kwenye tangia dirisha dogo lianze.
Namaanisha kwamba combination ya Rupia, Adebayo na Rashid Juma haijai kuwepo hivyo, sio kama unaelewa.
Okay.
Leo kakuwekea.
Kwenye eneo la midfield unajua Gego yule Halidi Habibu na Kelvin Nashon Naftali ni wachezaji ambao kiprofile ni kama vile wanaendana. Na ndio maana mara nyingi mwalimu hapendi, hawezi kuwatumia wote pale, yani wote wacheze pale, inamaanisha unakuwa na wachezaji ambao ni kama vile wanafanana kwenye kile ambacho wanaweza kukifanya. Hao wote ni namba 6, yani wale ambao wanaweza waka hold position kwenye lile eneo, wakawa nusa hatari na wakaifanya timu iwe salama kwenye eneo lao la hiyo backline. Lakini leo wamekuja kuanza wote wawili, kitu ambacho usingetegemea ukiona kwenye mechi ambazo zimepita. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ni kama vile kikosi kizima cha Singida kilikuwa kina changamoto ya combinations, lakini pia kuna wachezaji ambao walikuwa ni tegemeo sana kwenye mechi zilizopita hawakuanza kwenye mchezo leo. Mmoja kati ya wachezaji ambao ni macreator kwenye timu ya Singida, macreator wakubwa unaweza kusema. Huwezi kuacha kumzungumza Joseph Arthur Bada. Ni mmoja kati ya watu ambao wanatengeneza nafasi nyingi sana kwenye kila mchezo ambao wanacheza. Leo ameanzia nje kwa sababu ambazo ukiniambia ni za kiufundi labda mwalimu ameona. Unajua Ouma ni mtu ambaye ana knowledge kubwa sana ya football. Sio kama unaelewa. Lakini kwa knowledge yangu ndogo kuhusu mpira wa miguu
Na usiseme knowledge yako ndogo. Kwa nini ujiite mdogo? Labda ukuchagua tu kuwa kocha.
inaweza kuwa hivyo pia. Yaani kwamba kwa namna ambavyo tu unaona ni kwa nini, yani I don't know hata naweza nikaeleza vipi unajua. Yaani kuna tactical switch ambazo mwalimu anaweza akazifanya uka reason mwenyewe na ukapata majibu kwamba okay, alikuwa analenga kufanya hiki na hiki lakini hakijafanikiwa. Lakini kwenye kile ambacho kimeenda kutokea kiwanjani na kikosi ambacho kimeenda kucheza, kusema ukweli ni vitu ambavyo vinakuonyesha kwamba sijui, inawezekana labda ni mwalimu mwenyewe ameteleza kwenye kufanya selection, lakini
Kwa hiyo selection ni kwamba selection imebadilika kuanzia the whole defense line.
yeah.
Goalkeeper, yani kuanzia goalkeeper, defense line,
Na attacking mbele.
Kwenye eneo la midfield hapo mbele sijui kaone.
kila sehemu. Lakini
Kwa mi kusema ukweli nitakuwa mtu wa mwisho kwanza kuamini kwamba mwalimu ndiye ambaye labda amefanya hii tactical switch.
natamani nimsikie
To be honest.
Unahisi ni nani?
anaweza, lakini nadhani maelezo ambayo itabidi atolee mbele ya uongozi wake. Mimi sitaki kujua au sitaki kusema kwamba labda uongozi uliingilia na kuamua hivi, no. Lakini I'm just thinking kama klabu yao iko walau serious, Ouma inabidi awe na maelezo mengi sana marefu ya kueleza, kujustify kile ambacho amekifanya. Natamani ningempata Masanza atueleze kwamba walikuwa na changamoto ya majeruhi, ni mwalimu mwenyewe ameamua kubadili. Of course mwalimu kazungumza kwamba yeye haogopi kufanya rotation na atafanya rotation kadri inavyowezekana kulingana na mechi, lakini huwezi kufanya rotation na namna hiyo ukiwa, kwani mfano Ouma si alikuwa Coast, mbona hizi rotation anakuwa hazifanyi kwenye mechi hizi kubwa akiwa na Coast?
Kutokana na mechi.
Huwezi ukafanya. Ouma si alicheza na Azam nusu finali nadhani, nusu finali ya FA ilichezwa Arusha ile mechi ile kama sikumbuki.
Yes. Yes. Arusha ndio.
Kwani asingefanya rotation hiyo?
Ya namna hii.
Yaani
Au mpaka anaifanya Coast anamaliza nafasi ya 4
Premier League.
kwenye Premier. Kwani hakufanya hizi rotation?
Yaani amuelewi kwamba yeye anaweza akaona wale walikuwa na kiwango kizuri mazoezini wakamshawishi.
Wakina nani?
Yaani wachezaji walioamua kuanzisha hamuwezi kuhisi kwamba labda walimshawishi mazoezini na akaona achague passion over quality, kwamba passion ya kwamba wale jinsi walivyoperform kwenye mazoezi akaona hiki kitu nikikipeleka uwanjani dhidi ya timu kama Yanga, kwa sababu sometimes sio tu majina na uwezo wa mtu.
Rosie.
As a coach kuna kitu atakuwa amekipata leo.
Ndio amekiona mazoezini.
Ngojeni. Nye.
As a coach kuna kitu ambacho atakuwa amejifunza leo.
Subirini kwa. Subirini. Hakuna hao wachezaji, ngoja
Hakuna nini?
Hakuna nini.
nikwambie. Hao wachezaji ambao unasema labda wameweka kitu mazoezini, si uko nao kuanzia msimu uliopita, wako na klabu kuanzia msimu umeanza, si ndio?
Wengine wameingia dirisha dogo.
Au dirisha dogo hawa ni wapo.
Kina Gadiel.
Kina Soa.
Dirisha dogo kaja Gadiel Soa hao amesajiliwa dirisha dogo, Asinki kasajiliwa dirisha dogo, sawa.
Asinki
Lakini wapo kwa mfano Masalanga Chuku hao wamerudishwa
Ndio.
walikuwa kutoka mikopo walioenda.
kutoka mikopo walioenda. Kumbuka Januari hii Kevin Nashon alikuwa ni miongoni mwa majina ambayo alikuwa anatolewa kwa mkopo.
Yeah.
Ya, sijajua nini kimetokea, lakini alikuwa amekaribia kabisa kwenda kwa mkopo Pamba. Miongoni mwa majina ambayo yalikuwa yako kwa ajili ya kutolewa kwa mkopo. Huwezi kubadilisha right back, left back, double center back, goalkeeper, midfield, attacking. Yaani wewe au watu wote kwa pamoja wamekuonyesha kitu kwenye mazoezi yao wote kwa pamoja.
Kocha Ouma alitaka kuonyesha kwamba ana kikosi kipana, anaweza kufanya
Ana kikosi kipana.
Mbona
rotation anavyoweza.
Basi ndio hivyo.
Kwa hiyo majibu tayari anayo, anajua kwamba kikosi changu hiki cha leo kina uwezo huu na kile ambacho mmekizoea nyinyi mnachokitaka, anajua uwezo wake.
Na ameshasema. Atakipanga siku nyingine.
Anajua kwamba akiwa na mechi fulani atapanga nani na nani na nani na nani.
Atatumia nani na nani.
kwa hiyo samani.
Imeisha hiyo.
Kwa hiyo hichi kikosi tutakiona tena kwenye mechi nyingine za ligi.
Tusubiri sasa.
Probably wakiperform
Au leo mtihani wao wamefeli.
Tusubiri tu. Kwenye mpira ndivyo mpira ulivyo Jobu.
vizuri kwenye uwanja wa mazoezi.
Mpira kuna kupata na kukosa.
Na kukosa.
Aha, okay. Kwa hapa tumemaliza kwa Singida.
Kwa hiyo kama leo kwa Singida tumemaliza, tuwageukie Young Africans.
Tumemaliza kwa Singida.
Moja kati ya kwanza kazi nzuri Mzize ameendelea kuifanya, sawa eh?
Yeah.
Consistency ya kufunga mabao, bao lake la 10 leo, na ukimwangalia ameendelea kuwa na utulivu ule ambao unamfanya mpaka sasa hivi anakuwa ni kinara. Lakini pia Prince Dube goli la 9 leo anafunga, sawa eh?
Yeah.
Nadhani hapa hakuna mashaka. Pamoja na ulichoongea Job, ukiwaangalia wachezaji na kusema kwamba leo kama wangekutana na timu fulani, unaona labda kwa mfano Singida wangekaza kidogo, kulikuwa kuna uwezekano wa kufanya jambo sawa.
Wangeweza kuadhibiwa.
Ila mjadala umekuja kuhusiana na Djigui Diarra, ana concede goli lingine katika mechi ambayo timu yake iko mbele inaongoza, na ukiangalia mazingira ya lile goli lilivyofungwa, moja kwa moja ni yeye tu ndio unaweza ukamlaumu, kwa sababu
Unajua
Uzembe.
ule mpira umekuja katika position yake akiwa anaweza kabisa kuuficha, lakini akafanya kosa ambalo ameadhibiwa.
Apumzike. Apumzike, mbona nijibu rahisi sana.
Amechoka.
Apumzike. Sijui kama kachoka au kafanya, lakini apumzike. At this time unajua hautakiwi kuwa unafanya errors ambazo zina lead to goal. Goalkeeper wa viwango vya juu kabisa, huu sio wakati wa kutengeneza makosa ambayo yanazalisha goli kwa timu yako. Leo timu inaongoza 2, umeruhusu goli. Ken Gold timu inaongoza 6, umeruhusu goli.
6. KMC.
Yanaonekana hayana madhara. Sio? Yanaonekana hayana madhara. Siku utakuja kuruhusu kwenye mechi ambayo bado iko ngai ngai.
On.
Au labda goli la leo la Singida lingekuwa limeruhusiwa kwenye dakika hata 80 tu, kwamba kuna 10 zingine za kucheza, haujabadili mchezo.
Umeshabadili.
Pressure.
Alifanya makosa hayo mawili kwenye mechi moja ya Komeni na Mashujaa hapa.
Ndio, Komeni Abubakari.
Uliona pressure, umeona pressure ambayo Mashujaa waliipeleka kwa Yanga. Yanga alishinda ile mechi, lakini kutokea mchezo wa Mashujaa hujamuona Komeni anacheza.
Komeni hakurudi golini.
Sawa. Possibly kabisa Diarra ni one of the top goalkeepers. Lakini ukimwangalia pia naye sasa hivi, zamani tulikuwa tunasema Diarra hapendi kufungwa. Ulikuwa unamuona akifungwa goli, reaction yake anakasirika, atalalamikia hapa, ataita watu, atawaita defenders wake waeleze hapa hivi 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 na vitu kama vile.
Body language yake unaona.
Kwenye mechi na Ken Gold kapigwa lile goli, kajua kama kosa lake, kachukua mpira akapeleka kati. Leo sijaelewa kwa nini alikuwa anamfuata mwamuzi kwenda kuomba nini wakati kosa bado ni lake, lakini pia hana cha kusema. Unaanza kumuona pia hakasiriki tena kwenye kule kufungwa kwake, na hakasiriki kwa sababu yeye ndo
Reaction yake hamna.
Anajua.
kafungisha. Huu ndo ulikuwa wakati wa kina Baka na kina Jobu na wengine watu wakasirikie yeye, kwamba hayo katika nyakati ambayo watu wanafanya kazi ya ziada, wewe una concede goal.
Job.
Watu wanahesabu katika hali ya kawaida kwamba Diarra ndo itamuaffect kwenye mbio zake za kuchukua kipa bora, clean sheet, lakini hii ina the whole defense line.
Kipa bora.
Whole defense line na kwa ujumla, kwa sababu kwenye goal difference ya magoli moja moja yana count
Sawa.
Maanake kuna goli mbili ya Yanga, kuna goli mbili Diarra kaziondoa kwa uzembe wake personally tu. Na ukisha kuwa na kipa ambaye tayari anaanza kujenga tabia au mazoea kwenye kufanya makosa yanayozaa goli, hiyo ni shida. Ni top goalkeeper na anawaokoa Yanga katika nyakati nyingi tu, lakini hawapaswi kukubali na kudrop off standard. Huu sio wakati wa kwanza kukubaliana na hayo makosa, sio? You feel kwamba yuko kwenye hiyo nafasi au ye mwenyewe Diarra ana feel kwamba hayuko okay. Wapo watu ambao wanaweza kakava hiyo. Kuna mechi ambazo alikuwa ameumwa amecheza watu wengine.
Yeah.
Komeni kacheza, Msheri kacheza na bado vitu vilikuwa vinaenda sawa.
Sheri.
Si ndio? Yeye inawezekana ndo chaguo la kwanza kabisa. Lakini kwa haya makosa mawili ambayo amefanya ndani ya muda mfupi, kwa sababu ndani ya mwezi, mpeni time ya kupumzika.
Sasa apumzike.
Mechi tatu mfululizo.
Pate muda wa
Lakini winga, unajua haya magoli mawili yote ambayo Diarra amefungwa ni magoli ambayo amefungwa timu yake ikiwa inaongoza.
Yes.
Yaani kwa mfano lile bao ambalo alifungwa na Selemani nadhani ilikuwa tayari ishakuwa 6
Sita tayari.
Sita.
tayari.
Eh.
Lakini leo tena amefungwa goli wakati tayari timu ina uongozi wa mabao mawili. Na ni kama vile ilikuwa inaonekana mechi inaenda kuisha vile vile ikiwa na yale matokeo. Moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo mchezaji haupaswi kubweteka, yani haupaswi kuwa nayo ni kubweteka ama kuridhika na kile ambacho kipo kwenye scoreboard. Unajua ukijaribu kuangalia makosa ambayo amekuwa anayafanya, it's lack of concentration. Yani sio kuhusu ubora, mimi naamini. Yani Diarra ni moja kati ya walinda milango bora sana. Kila mtu anajua ni kupoteza umakini tu.
Poteza umakini tu.
Kwa mfano ile goli ambayo alifunga siku ile na Ken Gold, lakini angalia mchezo wa leo ile goli alilofungwa, yani kilikuwa ni kitu ambacho nadhani kama angekuwa ameconcentrate kabisa na yuko pale, kuna uwezekano mkubwa ule mpira angeweza kucatch moja kwa moja na mwisho wa siku ile isingeweza kuwa hatari kabisa.
Bwenzi.
Kwa hiyo sometimes mtu ili aweze kuwa kwenye ubora ule ule anapaswa kuwa na watu ambao wana uwezo wa kumchallenge kwa karibu kabisa. Kwa sasa hivi unajua ukijaribu kuangalia kwa ninavyoona umbali uliopo kati ya Diarra na walinda milango wengine wa Yanga umekuwa ni mkubwa.